Nguzo za Kiislamu ni ngapi na nguzo za imani ni ngapi? Je, katika nguzo za Kiislamu kumetajwa jihadi hapo? Ama katika nguzo za imani kumetajwa jihadi hapo? Kitu ambacho kiliosisitizwa ni sala, kwenda kuhiji, kutoa zaka. Hivyo ndio vitu vimesisitizwa. Turudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, kifo chake kimempata akiwa wapi? Kifo cha Mtume kimempata akiwa kwenye kitanda. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tuangalie kifo cha Sayyidina Umar radhiallahu anhu kimempata akiwa wapi? Kifo cha Sayyidina Umar kimempata akiwa kwenye sala, na inasemekana ni jini ndo alikuja kamuua, sina uhakika. Tuangalie kifo cha Sayyidina Ali radhiallahu anhu kimempata akiwa wapi? Kimempata akiwa kwenye sala, alikuja kauliwa. Tuangalie kifo cha Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu kimempata akiwa wapi? Kimempata akiwa kwenye sala. Leo mimi na wewe tunashawishiwa na watu binafsi, wanatuambia jihadi jihadi, tutoke ndio tukapigane jihadi tuuliwe ili ndio tupate pepo, wakati wazazi wetu wanatutegemea, wakati jamii inatutegemea. Ni neno gani katika dini limesisitiza jihadi? Wakati Mtume alikufa kwenye kitanda na hakufa kwenye jihadi. Wakati maswahaba wote wale wakubwa wamekufa katika sala, hawakufa katika jihadi. Mimi na wewe tunashawishiwa na watu binafsi, wanatusisitiza tu tukapigane jihadi ili tufe katika Uislamu tupate pepo, wakati wao wanatengeza mali, wakati wao wanagombana katika media, oh wewe ni hivi, wewe ni hivi, ni hivi. Wengine ndio wanatusisitiza twende tukasubscribe channel zao. Lakini mimi na wewe tutasisitizwa twende tukatoe uhai, tukishawishiwa na watu binafsi, wao wakitengeza mali, tutoke tukapiga jihadi. Wao wataka kutoka kwenda kupigana jihadi. Ni sheria gani ya dini inasisitiza kuwa Uislamu ulisimama kwa jihadi? Wakati Mtume alikufa kwenye kitanda, wakati kuna jirani yako analala njaa, wakati kuna jirani yako hasali, badala umlinganie yule kwa hasali, wewe wataka kutoka uende ukapigane jihadi. Ni sheria gani ya dini inasema kuwa jihadi ndio Uislamu? Turudi nyuma kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifuatwa na mtu akamwambia, ya Rasulullah, nataka kusimamisha jihadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, je, uko na wazazi? Akamwambia niko nao. Akamwambia jihadi bora waangalie wazazi wako. Bora zaidi ujitume uingize hela kama unataka kumsaidia mtu, bora zaidi, yani hiyo jihadi bora zaidi muangalie mtu yani. Kama una kazi umpe, kama una chochote umpelekee, kama ni chakula, hiyo ni jihadi bora zaidi. Sasa wewe unataka kumtoa mtu uhai na unataka dini isimame, huyo mtu ushamtoa uhai, dini itasimama wapi? Tusishawishiwe tukapoteza ujana wetu wakati jamii inatutegemea. Tusishawishiwe tukapoteza ubarobaro wetu wakati wazazi wetu wanatutegemea. Kwa watu binafsi wanatushawishi jihadi, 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 jihadi. Dini haikusimama kwa sababu ya jihadi bana. Mbona wao hawatoki kwenda kupigana jihadi ama kutoa familia zao kwenda kupigana jihadi? Twasisitizwa mimi na wewe tukatoe uhai ati dini isimame. Sasa wewe ushaenda kumuua mtu, dini itasimama wapi? Hakuna jihadi katika Uislamu. Imani ndio ilifanya Uislamu usimame na sio jihadi.